You've known Khali for a while, and there was a time Yeah, and there was a time he was asked in an interview, and then akasema now he's not making music to trend.
Career yake yote.
Now he's building a legacy.
Yeah.
Is this one of the legacies that he was talking about?
I will say yes, because whatever Khaligraph is doing with the East African hip hop scene is very necessary because inatu teleport back to basics back then. Is it part of his legacy? Yes. Ana bring back the flavor. Anafanya like whatever Kendrick did in West Coast. Naona work with so and so, work with so and so, as in vunja hizo unnecessary boundaries hizo, oh, sijui ni umsezi z Cole ni mnoma, mi nafanya ngoma na Cole.
Barriers, Iko nini?
Pusha T ni mnoma, mi nafanya jam na Pusha T. Hata tu unfortunately ni hizi mabeef zao na Drake. Niko sure kungekuwa na ngoma ya Kendrick na Drake na ingekuwa big mbaya sana.
Kungekuwa na ngoma
Unacheki?
Yeah.
So at the end of the day, whatever Khali is doing is very dope because inapia it ushers the now generation into tapping into the other regions.
the older
Buruklyn Boyz saizi wanafaa waanze kufikiria away from Buru na Nairobi, away from Eastlands. Kuna jeshi fulani Mombasa inajiita Double Trouble.
I know Double Trouble.
Hasa wanafaa wa drill na Buruklyn Boyz vibaya sana.
I'll go to Mombasa. I need to go.
Tafuta hao maboy.
I need to make the, I know those guys. I know those guys.
Tafuta hao maboy. Hao maboy ni wanoma. But akina Young, ni Young Lunya. The reason why Young Lunya hana jam na BK Boys sijui. Flavor yao ni new school. Na ni new school, unaona?
Ni the same, ni the same.
But whatever Khali is doing, ana lay foundation the same way akina K-Shaka wali lay foundation for him to exist.
For what we are doing.
Ndio ukimention Kenyan hip hop, Fid Q anabaki ni kitu normal, we Stamina, ule msee aenda fanya ngoma na yeye, unacheki? Ndio kwa maana Khali akipigia OG kama Chidi atashika simu.
Ni one time, one time, one time, one time.
Unacheki? Akicall Jemo kimya kimya, Jemo atashika na seme say less. The only beat tu eneo liniangusha kwa Usipime Uganda. The Myth angeweka verse noma sana.
Hakuna Uganda, hakuna Ugandan artist there.
But ukiangalia Khali Cartel, Ruyonga the Ugandan had one of the best verses kwa hiyo kitu.
From Khali Cartel.
Naona? So is it part of his legacy?
Yeah. Yes.
Yes. Na anaicement properly.